Today, you know what it is, you know what I mean. Tume pull up kwa Kuka, Chief Kuka wa midundo, mavideo, masaundi, mtoto wa nabii mwenye upako, Nabii Big GEO DAVIE. Lakini pia ukiachana na vyote, mzee wangu Chief Kuka mwenyewe ni msanii sasa hivi. Nyie ma producer, je, mtatuua sana, au sio? Niambie mwanangu, mwanangu, mwanangu mwenyewe Kuka. What's up, bro?
Mzuka.
Harakati ni vipi kwanza?
Harakati ziko fresh kabisa. Mungu ni mwema.
Nikikuita Mr. Mtumishi nakosea?
Mtumishi ni sawa, lakini pia washikaji zangu ambao nimeanza nao harakati sasa hivi wanasema aposto. Ni aposto eh? Aposto
Apostolic. Niambie vipi lakini?
Aposto Kukas fresh kabisa, Mungu ni mwema. Lakini aposto na mtumishi vyote sio official bado. Ila hii ni watu wanaita, wanasema, lakini mi bado ni Kukas.
Matendo.
Yes.
Unajua hata Yesu alishasema kwamba ukitembea naye lazima utafanana naye kuongea, kutembea. Kwa hiyo matendo unaofanya sasa hivi mzee wangu ndo anasababisha wewe uitwe mtumishi. Hebu nataka kujua una miaka mingapi toka uanze kuokoka?
Toka kuanza kuokoka. Of course mimi ni RC Roman Catholic, ambapo na mama yangu mimi amenilea katika mazingira ya kidini since nimezaliwa. Kwa hiyo mimi nimemkuta mama yangu yuko vizuri kwenye dini, nimekuwa hivyo, nimepokea komunyo, kipaimara, ni mpaka nakuwa mkubwa. Umeona sakramenti ambayo naitegemea kuipokea ni ya ndoa tu ndio ilobaki. Lakini kuhusu kuokoka, ina maana mimi najua habari za Yesu na nampenda na najua Yesu ananipenda kuanzia zamani. Sasa hii ya kuja kupewa sala ya kufanya toba na nini nini,
Nimefurahi sana. Unajua watu wengi wanasema kwamba ukiwa msanii ukiwa unafanya kazi za sanaa, kuokoka ukweli, kumjua Bwana kama ni mwokozi wa maisha ni kitu mbaya na ni ngumu sana. Kwako wewe hii challenge imekaaje kwako? Yaani kuweza kufanya kazi za mziki wa kawaida lakini pia unampenda Yesu. Najua kwa wenzetu kule USA wanafanya kina Kendrick. Wewe kwako wewe hiyo challenge imekaaje?
natakiwa kwanza tuweze kujua uokovu ni nini na yani kuna vitu vingi vya kujifunza hapo, lakini kwa haraka haraka tu nikwambie ni kama nilivyosema mwanzoni, mimi nimelelewa katika mazingira ya dini, mazingira ya kumjua Mungu, umeona, mazingira ya kumpenda na kumheshimu na kumtumikia, na nimekuwa katika mazingira hayo. Hakuna kitu ambacho kinachokuja kwenye maisha yangu kwa nguvu zangu mwenyewe, ni Mungu huwa ndo anakuwa anabariki, na kikubwa zaidi ni uhai. Kwa hiyo mimi najua hivyo vitu vyote, yani hivyo vyote. Kwa hiyo na uwezo wa kuvichanganya, kwa sababu najua vitu vyote ambavyo mimi ninavifanya vinatoka kwa mmoja ambaye ni Mungu. Kwa hiyo kama natengeneza mziki wa Bongo Flava, let's say maybe, kwa hiyo ninaangalia huu mziki, kuna mtu anamuimbia bebi wake ama mpenzi wake, ana ujumbe wake fulani anataka kuufikisha. Kuna mtu mwingine anashindwa kujua maneno ya kumwambia mtu, lakini kwa kupitia msanii mwingine anaweza akaimba nyimbo akatumia yule msanii mwingine kufikishia ujumbe. Kuna mwingine anaimba nyimbo za ukimwi, kuna mwingine anaimba nyimbo za harakati, kuna mwingine hizo zote hizo, umeona? Kwa hiyo na kuna wengine sasa wale ambao wanaimba nyimbo labda za matusi, kumtukana fulani ama kuhamasisha ugomvi, huko sasa, huko ndo ina maana atakuwa ametumwa vibaya huyo. Mimi.
Kipindi hiyo nikiimba nyimbo za kina Professor J ni hizo, watu wananiita Professor J shule, watu wananiita Mandojo shule, kila mtu ananiita jina lake kwa sababu mimi nafanya cover za zile ngoma. Lakini baadaye nilipopata fursa mimi kwenda studio mara ya kwanza ilikuwa ni mwaka 2000, nakumbuka Grandmaster Records, shout out kwa John B. Pale nilipofika nikaona mbona nyumbani kuna TV, yani ambapo nilipokuwa nimefikia Arusha kwa mjomba wangu nikaona ana TV ana nini, lakini nikaona pale mbona hapa studio ni hii TV, kumbe ya mjomba na watu kaifanya ikafanya hivi vitu ambavyo mimi navipenda. Kwa hiyo transformation yangu ilianza kubadilikia pale. Kwa sasa nikawa naanza kujifunza, kuja kugundua kwamba TV ya mjomba sio kompyuta, ilinichukua muda, umeona, miaka kadhaa, kwa sababu nilitoka Moshi baada ya kumaliza shule. Nilipofika huku mjini wakaona mtoto anatamani kujifunza, nikarudishwa darasa la sita, nikamaliza darasa la sita Kimandolu, nikafaulu, nikaenda sekondari. Nimekuja kujua sasa kompyuta sekondari. Kwa hapo sasa nilipoanza kujua kompyuta na matumizi yake ndo nika focus kwenye ile jambo langu la muziki. Kwa hiyo since 2005 nimejua kompyuta, hapo hapo nilianza kufanya production na kuanza kujifunza. Kwa hiyo nilikuwa nimejaribu kila kitu, kila kitu, kila kitu, kila kitu, kila kitu, ndo mpaka Kuka huyu unamuona.
Bless up sana kwako Kuka, Chief Kuka wa midundo.
Yeah, sure.
Sound zinazosimama sana. Kuka, wewe unafanya mziki sasa hivi umehamia, yani sasa hivi naona unapiga gospel tu. Niambie soko la gospel limekaaje?
Sipigi gospel tu. Sipigi gospel.
Yani
Of course gospel ni habari njema, si ndio? Gospel maana yake si ni habari njema.
Yeah.
Mimi nimekuwa nikifanya nyimbo zote nazozifanya mimi utagundua tu ni habari njema. Sababu nafanya inspirations, nafanya hizo, maana kila kitu ninachokifanya. Kwa mimi sijajiwekea limitation kwamba mimi nitafanya gospel tu ama nitafanya hip hop tu au bongo flavor tu au aina fulani ya muziki tu. Hapana, mimi ile flavor ambayo ina click mimi naifanya, kwa sababu pia mimi ni producer, ninafanya vitu vingi tofauti tofauti, nimefanya na wasanii wengi tofauti ili niweze kumdirect msanii wa bongo flavor apate flavor anayoitaka, wa hip hop apate anachokitaka, wa taarabu, singeli, mdumange, R&B. Inabidi sasa niweze kuelewa genre zote za muziki ili nikae humo. Kwa hiyo mimi sijajilimit kabisa.
Okay, sasa msanii ambaye anataka kufanya kazi na wewe Kuka, as Kuka, malipo yanakuaga vipi na vipi mnakubaliana vipi mpaka mtu anafanya kazi na Kuka?
Malipo ni kawaida tu. Malipo ni mimi na malipo yangu ambayo kuchukua muda wa Kukas kufanya kazi yako kuna kiwango cha malipo, lakini pia unajua wasanii wanakuaga na wenyewe wana bei zao kichwani wakati wanakutafuta. Kwa hiyo ukiangalia, ukitoa hela za studio, ukitoa hela ya time, ukiangalia na faida yako ili familia ipate msosi na vitu vingine kama hivyo, ndo hapo unaweza ukarange kuna kiasi fulani ambacho tukikubaliana ukinilipa fresh. Lakini most of the time mimi naangaliaga talent nyingi ambazo zina come up. Kwa hiyo nakuaga muziki mara nyingi nimeufanyaga kama sadaka kwako. Nafikiri ndio maana Mungu anaendelea kunijalia vitu vingi sana kwenye muziki ambao naufanya, sababu nasaidia na push watu wengi sana bila kuijali hela yenyewe kama ilivyo.
Hapo hapo kwenye kupushi watu wengi. Kwa wewe una lebo au hauna lebo?
Mimi sina lebo, ila watu wanajuaga tuna lebo. Mimi nina mwanangu anaitwa Kalme ambaye nimekutana naye secondary form 1 2005, na tukaanza harakati ya muziki hapo hapo. Na tumeanza kama tulikuwa tunajiita kwa sababu wao walikuwa wanaitwa Watutu, mimi nilikuwa nimetoka kwenye crew inaitwa W Camp. Tukakutana, tukatengeneza, kaka zetu wakatuachia sasa ile spirit ya kuendeleza kile tunachofanya, wakawa wanatusupport, tukatengeneza Watukuka. Kwa hiyo watu wakisikiliza zamani huko utajua 2005, 6, 7, 8, 9 mpaka 10 watu wanajua Watukuka. Maana Watukuka ni nini? Ni watu watukufu, watu waliotukuka. Umeelewa zile?
Ndio ikazaa Kuka.
Sasa Watukuka ndo imekuja sasa ikazaa Kukas. Watu wamefuta ile watu wakabakisha Kuka, ndio ikaja ikazaa Kukas. Na baadaye iko sawa. Na baadaye umeona hata ukiangalia logos ambayo inatembea na watu wanajua, wanasema iko sawa. Utakuja kujigundua tu ni mambo ya kiutukufu yako hapo katikati.
Nakubali mtumishi, anaitwa mtumishi Kuka. Kuka sasa hivi ni wa moto sana. Kuka wewe umesogea miaka na miaka sasa hivi hadi umekuwa moja kati ya watu ambao una organize my event hapa ya wasanii. Kama unavyoona t-shirt imeandikwa kabisa.
GD Vijana Festival 2023 tunaweka muziki.
Hii inamaanisha nini?
Hii ni GEO DAVIE. Hii ni GEO DAVIE mzee wangu. Let me show you.
Mtoto wa Baba David, GEO David. Hii ilikuwa lengo la hii festival ilikuwa ni nini?
Hii ni naomba nirudishe hapa kwanza. Mmeiona lakini?
Wameiona, wameiona.
Aha. Basi.
Wameiona hadi ofisini.
Na nyingine iko pale juu utaonyesha. Ziko nyingi sana. Ile nilipata bahati ya kushika bango lake moja nikapiga nalo picha.
Nabii mkuu. Niambie. Festival ilikuwa inahusu nini?
Hii inaitwa ni GD Vijana Festival. Inaitwa, yani kirefu sasa cha GD ni GEO DAVIE Vijana Festival. Nguvu ya Mheshimiwa Nabii Mkuu Dr. GEO DAVIE ameiwekeza kwa vijana wengi sana na kwenye talent za watu wengi sana. Anataka kuwasaidia vijana na amefanya kazi kubwa sana. Kwa hiyo mimi wakati nimepata nafasi ya kufika pale madhabahuni baada ya kuproduce nyimbo nyingi sana za wasanii, na nikaanza nilipopata nafasi ya kwanza kufika pale madhabahuni na nini, nikaona ibada inavyoendelea na vitu ambavyo vinavyotendeka pale, nikaona vijana wanavyofunguliwa, vijana wanavyonyanyuliwa. Kwa hiyo na baada ya kusikiliza mahubiri mengi sana usiku saa 6, kuanzia saa 6 usiku mpaka asubuhi, nimemsikiliza sana kupitia 99.3 NYU. Then baadaye ndo nikasikia akiwa anazungumza issue nyingi sana za vijana, ndo nikaona kuna haja ya sisi kama vijana kutengeneza events na vitu ambavyo vinaweza vikasaidia vijana tukafika mahali fulani kwa kutumia jina lenye utukufu, ambalo utatumia jina gani lingine lenye utukufu na lenye mamlaka na kibali zaidi ya Nabii Mkuu Mheshimiwa Dr.
Zaidi ya nabii mkuu.
GEO DAVIE.
Kwa hapo mnakusanya vijana, mnafanya show, mnaita wasanii,
Yes, hapa ni vijana tunakutana, tunafanya kwenye talents mbalimbali na vijana ambao labda pengine hawafanyi muziki na wengine wanafanya muziki, lakini tunakutana, tunaburudika pale. Unajua mnapokutana watu wengi unaweza kukutana na mtu ambaye humjui, mkabadilishana mawazo. Pia tutakuwa tuna wakubwa zetu ambao wanatuongoza. Kama hii event iliyopita tarehe 1 mwezi wa 7 tulikuwa tuko na balozi wa Nabii Mkuu, akatufundisha vitu vingi sana, akafanya maombi, vijana tukafunguka, baadaye tukaburudika. Kwa hiyo ni vitu hivyo ambavyo kijana anahitaji kuvipata ili kuweza kupata njia ambayo nikipita njia hii basi ninaweza nikatumia kipaji changu vizuri, alafu nikamjua Mungu vizuri, nikapata mafundisho vizuri na nikaenda kwenye mafanikio vizuri. Naweza kawa unatoka nyumbani sasa hivi au labda umeoa, hujaoa, umetoka kwa wazazi, lakini hawajakwambia nenda kafanikiwe au hawajakupa neno la ushindi.
au sio?
Lakini kupitia kwa baba yetu Mheshimiwa Daktari GEO DAVIE anatuambia kila siku, kafanikiwe, funguka, ongezeka, panda, kuwa. Na sio hivyo tu kwa maneno, akiona unafanya kitu anatia hela, mpunga.
Hapo hapo kwenye kutia hela, watu wanasema kwamba sasa hivi sasa eti kwa mtumishi watu wanafata sana hela kuliko Mungu. Yaani watu huwa wanaenda sio kwa lengo la kwenda kwa ajili ya Mungu, wanataka kwenda kupata hela. Wewe unazungumziaje hilo jambo?
Kuna mambo mawili. Hapa duniani tuko kwa ajili ya kutafuta hela na kutafuta maisha. Hela ndio inaweza kufanya uishi, hata sisi tunafundishwa pale kila siku. Kwa hiyo wewe una talent, unaenda pale unaenda kutafuta hela, lakini utaonyesha talent yako, utasapotiwa. Hautaweza kukimbia, utakaa pale, utafundishwa mafunzo, utakaa vizuri. Sasa wewe umeenda kwa ajili ya hela kuipata pale, lakini utakavyofundishwa na utakavyofunguliwa utaona hela zinatokea kila kona. Sio pale tu ulipokuwa umeenda, ndio sasa utaona umuhimu wa Mungu na umuhimu wa Mheshimiwa Nabii Mkuu, kwamba bana njoo usali, una kipaji, una nini, nitakusapoti, lakini nitakuombea, nitakufungua. Utaona sasa milango ya hela inatoka kila mahali, kila mahali.
I like that. By the way, JR TV tulivyoibuka hapa mzee wangu sasa hivi goma lipo mtaani, goma jipya la mzee Baba Kuka pamoja na Jaju.
Yeah.
Sasa tukaona why not Kuka, tukwambie umejuana wapi na huyu Muhindi Mpemba. Kwanza Jaju ni aje mjo?
Mpemba tena.
Yo, mzuka babu.
Muhindi. Anaitwa Jaju.
Jaju, niambie kwanza.
Yo, what's up my blood?
Good sana. Niambie vipi Kuka mmekutana vipi?
Ehe, niambie bana.
Maana sasa hivi mmelinki sana.
Yani mimi na Kuka bana tuna miaka mingi tumekutana, sio leo wala jana. Mimi na Kuka tuna almost 10 years sasa hivi tunajuana.
Yeah. So niambie kwenye kazi mkiwa mnafanya na Kuka, Kuka huwa anapenda mziki wake huwe ni mziki wa aina gani?
Unajua Kuka kama ulivyosema, ndio maana mimi nikijaga hata hapa studio namwambia Kuka, cook that thing, yaani kwamba Kuka cook, pika hicho kitu.
Yeah, pika.
Kwa hiyo yeye akiweka ile beat, kwa hiyo mimi na yeye tunarekebishana bana, hem tuongeze kitu fulani au tufanye kitu fulani, tufanye ngoma yetu hit zaidi.
Au sio?
Yeah.
Niambie wewe Kuka unapenda kipi kutoka kwake?
Unajua Kuka, yani naweza nikasema labda, unajua Kuka mimi namsumbua, mimi nyimbo yangu haitoki hivi hivi.
Ah?
Anaelewa yeye mwenyewe. Mimi naweza nikarudia mstari mmoja mara 10.
Nakubali.
Na yeye mwenyewe akaniambia, sasa hii sound imeenda na beat.
Yeah. Imepita.
Imepita na beat. Lakini kama haijaenda anakuambia sasa Jaju, rudia rudia, tunakaa hapa tunakesha mpaka kinaeleweka.
Mpaka kinaeleweka. Mmeachia ngoma yenu mpya sasa hivi inafanya vizuri sana. Ni moja kati ya ngoma ambazo kijana ambaye anamjua Mungu akisikiliza anajua kabisa hawa watu wameimba ujumbe unamuhusu Mungu, sio mambo mengine. Niambie, wakati unatunga hii nyimbo na Kuka, ulikuwa unawaza nini?
Unajua sisi katika kuimba hizi nyimbo sio nyimbo yetu ya kwanza hii.
Mungu awabariki sana na Mungu aendelee kuwanyanyua, na baada ya hapa mimi nitapanda mbegu yangu kwa ajili ya kusema asante kwa hii interview na kuwatakia baraka kama nilivyofundishwa na baba yangu Mheshimiwa Nabii Mkuu Dr. GEO DAVIE. Kwa hiyo endeleeni kukaa hapo hapo.
Na ngoja ngoja.
Jaju, maliza.
Hapo hapo kuna point na ndugu yangu hapa ameongelea kwamba kuna wasanii wanasema wanapata hela pale kanisani au vipi. Sawa eh? Kwa mimi personally au Justin personally hatujaenda pale kupata labda mawe. Sawa eh? Kwa sababu Justin kaajiriwa, mimi nimeajiriwa, ila baba yetu ni anatupa ile kama ngazi. Bana nyie mko hapa na anapandisha ngazi zaidi.
Lakini kwa wale wasanii ambayo wanaenda pale labda kusema wapate hela wala nini, sisi hatuko hivyo. Sisi tunataka kwanza baraka za baba yetu, alafu ndo blessing zake na hiyo step zake, yani kwamba uko hapa panda pale.
Ila sio mbaya kama unaona mahali pana hela pafuate, alafu kaa pale jifunze, utaokota kitu, alafu na wewe siku nyingine utakuwa pakuwa.
Fata.
Mimi nimekwambia pale wewe unaenda kwa mlango mmoja, lakini utakapojifunza na unaondoka na kitu, unafika mtaani unakuta milango mingi imefunguka, unaenda wapi pengine?
I love that.
Unarudi pale pale, si ndio?
Au sio?
Ndio hivyo itakavyokuwa.
Guys, you're the boy Mjuja Ale Moe, man himself from the highest point of Africa, Kilimanjaro VIP, very important presenter. This is JR TV, your number one online media on YouTube, Instagram, Facebook, Twitter. Subscribe, dondosha comment, YouTube andika JR Online TV, Instagram andika JR Online JR TV Tanzania. You feel me? Understood? Behind the camera, my G Chuma with my brother.
Bakingo. Alafu kingine jamani, tumetoa nyimbo yetu inaitwa Nabii Wetu, ndio nyimbo ya kwanza ya video, nyingine zinakuja, ambayo hiyo nyimbo inayofuata sasa hivi tumesapotiwa na Mheshimiwa Nabii Mkuu, ametuambia kabisa tukafanye na director mkubwa Tanzania. Kwa hiyo kina Anskana na madirector wengine wakubwa wote, jipangeni vizuri, tunakuja na bajeti iliyoshiba kwa ajili ya video nyingine.
Get waiting, get wait, wait. Au sio? Hii ni Kuka Studio kama unavyoona hapa ni kwa Chief Kuka. Midundo yote mikali unaoisikiliza yani inatoka hapa hapa kwa kijana mzima, au sio? We out guys.